Kuhamasisha mashabiki wa Yanga waende uwanjani. Ni mpango ili promo ziendelee au ni kweli kwamba hawawezi kujaza, that's why akaamua kufanya vile?
Okay. Sasa umeona ile pale? Ile nimeiona, sio kama sijaiona, nimeichunguza nikaiona leo asubuhi. Sio kama ni promo. Ile walikuwa serious kabisa bwana, Yanga wamechemka. Yanga wamechemka kabisa, wamechemka kabisa kwa sababu ukiangalia tiketi mpaka zimebaki siku mbili, si siku moja. Yaani tuseme juzi tiketi zilikuwa bado kibao. Ushaelewa? Lakini sisi ziliisha kabla siku moja mbele. Zikawa zimeisha tena asubuhi tu mapema saa 4 saa 3 hivi. Ushaona? Kwa hiyo hiyo sio kwamba labda ni promo ni nini sijui ni kiki, hapana. Bwana Yanga hata sasa hivi tunavyoongea hapa mpaka wameamua kuzigawa zingine bure. Mimi nakwambia sababu mimi ninapoishi mazingira ninapoishi naishi na viongozi wengine ambao wapo tawi la Simba. Walipewa pia hizo tiketi. Kwa hiyo wagawe bure kabisa.
Wagawe bure.
Mimi nachokwambia.
Kuna swali huko ndugu?
Unafikiri sasa washabiki au sana sana uongozi wa klabu ya soka ya Simba uko karibu sana na Tunda. Ukiachana na hiyo kuwa ni msanii lakini pia ni shabiki ndakindaki wa klabu ya soka ya Simba. Labda kuna heshima ambayo bado unaona tangia ambapo amejitoa Tunda Man na klabu ya soka ya Simba hawajampa.
Okay, kujitoa yani kutoka kwenye timu au kujitoa kwamba anakuwa anasaidia.
Yaani kujitoa
Okay, sawa. Oh, heshima wanampaga sababu sema tu unajua mistakes zinatokeaga. Sababu kuna hapa vurugu mechi hapo hizi ukuta timu yetu imekuwa kiwango kimeshuka kidogo. Watu walikuwa na hasira sana. Hata kama alikosea aliongea vitu vya ovyo ovyo, basi wamsamee tu sababu watu walikuwa na hasira, sio Tunda tu. Wana Simba wote walikuwa na hasira sana viongozi. Sababu walikuwa wanaoni kwa nini wachezaji wetu wanakuwa hivi, kwa nini tunakuwa tunafungwa. Kwa hiyo watu walikuwa na hasira wengi, sio Tunda Man. Kwa hiyo Tunda amejitolea, amejitolea. Heshima wanampaga. Ila tu sasa hivi wamemkosea sana, wamekosea. Itakiwa msamehe. Yeah.
Msimu huu unauonaje lakini kwa upande wa Simba kama hivyo ishaanza full house, watu wamejaa kuelekea tarehe 8 sasa, itakuwaje kwa upande wa Ubaya Ubwela, lakini pia kwa upande wa ndugu zetu kule dabi Dar es Salaam, Yanga na Simba?
Mimi na uhakika kabisa bwana Simba tarehe 8? Simba lazima ichukue ushindi.
Yeah.
Tarehe 8 lazima tuchukue ushindi kwa sababu maandalizi yaliyopo pale ni makubwa sana, alafu wachezaji pia ni wakubwa sana. Kwa hiyo ushindi ni wa kwetu. Yeah.
Matajiri wenzio wanawekaga nadhiri au wanaweka ahadi kwamba labda timu yangu ikifungwa nitafanya hivi na hivi, au ikishinda nitafanya hivi na hivi. Tajiri Chui, umeweka nadhiri gani kwa upande wako? Labda kama Simba ikishinda utafanya nini, au Yanga ikimfunga Simba utafanya nini? Pia utahama timu au chochote kile?
Kama Simba tutafungwa tarehe 8, mimi nitachagua mfungaji bora aliyefunga iye timu yetu kutoka Yanga, nitamlipia muhula mzima. Yaani msimu mmoja nitamlipa mshahara wake.
Utamlipia nini yani?
Nitamlipa mshahara wake.
mchezaji ambaye
Atakayetufunga sisi wa Yanga,
Yeah.
wa Yanga atakayefunga Simba.
atakayetufunga sisi ikitokea
Ikitokea kwamba mchezaji mmoja wa Yanga akafunga Simba
akafunga Simba, mimi nitamlipa mshahara wake mwaka, tuseme mwaka mmoja.
Sasa akifunga
mwaka mzima.
Mwaka mzima.
tu goli au kwa sababu inaweza 4-2 inaweza ikaisha hivyo.
Akifu 4-2.
Au sasa sawa hiyo.
Yaani mimi na yaani wamepambana sana, labda ni goli moja.
Yaani goli moja.
Sawa, lakini kama watajitokeza watufunga mawili wachezaji tofauti tofauti, wote nitawalipia.
Utawalipia. Hata kama wakifungwa.
Nitawalipia. No.
Simba kashinda 4, Yanga 2, lakini walikuwa wameshinda.
Sasa hapo tumeshinda tayari.
Haya.
Kama tukiwashinda, silipi mtu yoyote pale. Yeah.
Kwa hiyo Chui, ikitokea wachezaji labda ya Yanga, ikitokea tunasema labda wachezaji wa Yanga hiyo siku ya tarehe 8 wamefunga wanne, kila mmoja kafunga goli moja moja, ikitokea hao wachezaji wanne wa Yanga wote mwaka mzima utawalipa mshahara?
Nawalipa mshahara watu wanne. Sababu mimi ninao uwezo wa kuleta hata wachezaji hata watatu wanne Simba na nawalipa kabisa msimu mzima.
Yeah.
Kwa sababu kwa nini shindwe wachezaji wa Yanga? Wachezaji wa Yanga ni mishahara ya kawaida, labda Aziz Ki ndo anachukua mshahara mkubwa. Kwa hiyo ninao uwezo. Sasa kwa msimu mmoja naweza kuwalipa wanne.
Sawa, Chama ni mmoja kati ya kwenye dabi za Simba na Yanga. Safari amehamia upande wa pili, yuko Dar es Salaam Young Africans. Unawatazama vipi endapo kama Chama akishinda utampa zawadi Chama? 1-0 Chama ndo kashinda.
Chama akishinda mimi nampa sababu ni mwanangu. Najua tukiachana na ule ushikaji wa utimu wa kufuatia kwa mpira uchezaji nini, ni mwanangu, mtu wangu wa karibu sana. Yaani mwanangu ambao tumekuwa tukipiga story, tuna chat, tunajuliana hali. Kwa hiyo ni mwanangu, yani kama akishinda na hii clip kama naiona basi ajue kabisa kuna hela yake kwa Tajiri Chui. Yeah.
Basi Ubaya Ubwela bwana.